Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Inaendelea. Nisihomborele sana, nije lengo la mwanana la hapa kukusanyana, tulieni nawambia. Lengo lililotuleta ni siku 16 za kupinga hivi vita ukatili, nawambia. Si ukatili peke yake, udhalilishaji usikike, hasa hasa wanawake na watoto jinsia. Kauli mbiu jueni kuelekea 2030, tuungane tutafakarini na kuchukua hatua. Hatua kutengeneza udhalilishaji kumaliza dhidi ya wanawake kwanza wa hapa Zanzibaria. Wanawake tuna mengi mazito ya kila rangi, yasiyo hata misingi, hivi hivi twafanyiwa. Wanawake ndio sie hutamani atatulike, yanayotufika sie maumivu twaumia. Migogoro kwenye ndoa si jua wala mvua, majanga yazidi kuwa kila kukicha balaa. Waume watu sokota, masimulizi na vita, kipigo tunokipata kama waliotuzaa. Watutenda yote hayo, hawatupita vijio, na tukipata maendeleo kwa umma kwa roho mbaya. Watutenda yote hayo, hamutupita vijio, na tukipata maendeleo kwa umma kwa roho mbaya. Mola furaha wengine kwetu karaha, hatuitambui raha, kikubwa twavumilia. Subra tukishachoka twaambulia talaka, hapo kinachotendeka sasa ni kudhulumiwa. Tumechuma wote nyumba, kadhalika na mashamba, juhudi za gonga mwamba, hakuna tunachopewa. Majumbani muna siri, tumkobwa hadi mahari, na mwanamme akiri hadithi atutambia. Tukija kwa watoto, huduma za stahiko za baba hajazionapo, peke yetu tunalea. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana,
Mzazi.
wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, amepata shida, mashaka na kazi, baba buruda hana taajizi, amepata shida, mashaka na kazi, baba buruda hana taajizi. Uchungu wa mwana
Aujuae mzazi.
pekee tutuwalee, kisha watudhalilishie, babengwa anibakie mwana tuliyemzaa. Tufiche wapi wenetu, zitulie roho zetu, kila siku ni mabala tu, watoto waathiriwa. Ukifungua mawio kuna mapya matukio, si watoto peke yao na watu wazima pia. Athari ya udhalilishaji, ulawiti, ubakaji yaathiri saikoloji kwa yule anotendewa. Yeye anaona haya, Kadhalika familia, dosari hapo hungia, hutamani kujiua. Na alisema kwa kuteta, tuipinge hii vita, tena bila ya kusita, tusije fika kubaya. Na wapingaji wenyewe ni si mimi na wewe, mashirikiano tutoe pindi tukihitajiwa. Wizara kwa mambo hayo ikipewa matukio, hima inafanya mbio waathirika kusaidia, kuunganisha watoto, mabaraza ya watoto wawe sauti ya wito, wote ni kitu kimoya. Aidha yasaidia waratibu wa sheria, tukio likitokea tuwe ni sauti moya. Kadha viongozi wa dini, kiroho na kiimani, wananchi mtujenge jamani, na sio kutubomoa. Tunashirikiana pia na wasaidizi wa sheria, ukatili usizidi na udhalilishaji pia. Hayo tumejitahidi kwa kubwa zetu juhudi, mashirikiano yamezidi, serikali mashirika pia. UN Women muda huu wafadhili wetu wakuu kupitia UNFPA juu vyema kuifagilia. Ni mengi mafanikio, mfano wa mambo hayo, wanajamii malalamiko yao kuleta wakasaidiwa, mfano migogoro ya ndoa, huduma za watoto kutoa, madai mahari pia, nyumba, mashamba, fedha pia. Pia hutoa mafunzo wadau mbalimbali nyenzo, ni ya kubeba tatizo, dhamira kulitatua. Mafunzo hufundishia waratibu wa sheria, mashehe, mabaraza ya watoto pia na wasaidizi wa sheria, klabu za maskuli na kamati mbalimbali, mikutano ya halali mashuleni, madrasia. Kwa hakika wetu mama, mbele yako tunasema wizara inajituma, mwenyewe wajionea, lakini penye uongofu hapakosi mapungufu. Haya yetu madhaifu ni bora kukuambia. Uhaba wa vitendea kazi, usafiri kizuizi, kinatutia ajizi, twashindwa kufuatilia. Jengine linothibiti, ufinyu wetu bajeti, ufanisi hatupati, twenda kwa kusuasua. Asante Waziri Binti Pembe mahiri, hakika umevinjari, wizara waipigania. Twaona juhudi zako, imara utendaji wako, baratu twakupa heko, biriziki fagilia. Naibu Waziri mwananani, Mheshimiwa Anna, mwanadada apambana, mashuhuda sote pia. Kaimu Katibu Mkuu, ni wakati wako huu, Khatibu Mwadini yuko juu, afanya kazi kwa nia. Mkurugenzi Maendeleo ya Jamii na Jinsia, Siti Abasi shangilia, kwetu sisi huna baya. Utumishi uko vyema, Dr. Saumu simama, mipango dada daima yuko moto hajapoa. Mkurugenzi Ustawi Maalim Hassan hapowi, kitini yeye hakai, kutwa anafuatilia. Afisa wetu mdhamini, hebu tumpongezeni, hakika yuko makini, vyema anachanjagia. Mkuu mkoa Kusini na mkuu Chake Mjini, wote tuwapongezeni sana, twawaambia. Kamati maandalizi.
Tukikosa usingizi, jambo letu lisijevia. Ya Rabbi tujalie amani iendelee, ukatili upotee, udhalilishaji kudidimia. Nimefikia tamati, niloghani hizi beti. Halima niko smati, ndiye nilotungazia. Kwaheri ninaondoka, nasisitiza hakika vita
Ache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.